What was your dream ukiwa mtoto, like something you wish you could do, a career that you wish you could follow ukiwa mtoto, let's say by the age of bit around 5 to let's say 15?
Kuwa dereva lori, it was kukuwa pushed. Niliambiwa wewe usipotoboa kuingia campus tunakupea lori.
So in short, ni kama ulikuwa na life ya if things go this way, kuna hii, if things go the better way, nitaenda campus.
Kabisa.
Huyu msee ungempata na ile kofia ya Njugush.
Hello everyone, I'm Wambua Eliud and I will be your host for the day. We are hosting a team from Merutech and Innovation Hub. Yeah, I would love to answer an introduction from that gentleman over there.
Yes, so I'm Mike Ongatia, unaona, Merutech and Innovation Hub. I'm the community liaison at Merutech and Innovation Hub. Yes.
Thank you.
Hello, I'm Steve, Director Merutech and Innovation Hub.
Hello, over here is Kiprono, Partnership Lead, Merutech Innovation Hub.
And myself, I'm the business-led strategist na ndio nitakuwa nasukuma hii show for the day, okay? Yeah, so tuanze na just some basic questions. Tell us about yourself before technology, maybe like part of your life kwenye uligrow vitu kaa hiyo. Let me start. For personally, I grew up in several places. Nimekuwa Nairobi, nimekuwa Eldoret, nimekuja nikamalizia finally Meru. And my nini in tech ilianza after. Actually, I did computer in high school. Nikapata ile interest tu pale unakuta umefanyia wase assignments vitu kaa hizo. Then I went to a certain institution in Nairobi, short course hapa na pale, nikakuja university, met some few guys here, na I think that's when nikapata hiyo deep nia ya tech. Yeah. So tuanze na Amon hapo.
Yeah. How did I get into tech? Me, I think it's called more of luck. I hadn't planned to be in tech. Nilikuwa nataka ku go into engineering. Sort of there. Yeah. I grew up in Eldoret. I can say that, yeah.
We can tell.
Yeah. Steve.
For me, mimi, where was my life before tech? Mi nili grow up pia mi in so many places. So I started off my life in Molo, Nakuru, and nika transfer schools. Now I found myself in Kisii, and that's when nilianza kupenda mambo ya computer. Basically ili start tu as video games now, kupenda kufinyafinya tu laptop. And then I found myself in high school choosing computer. Here we are now in university. But university I had interest in law. Nikajipata tu kibahati bahati tu God akatuplace mahali tuko jo. Na hivyo ndio tunapush.
Next.
Yeah, so my life before tech, okay. So mi nime grow up Mushadha, si unaweza tell hadi. So ukiweza sikia, naweza sikia nimesema laleli shasheshi.
Areri, lareri.
Yeah, so mi basically nime grow up hapa Nanyuki, Nanyuki the side of Nyeri. Yeah, me how I got into tech, mi si kaa kina Wambua msee, wale walienda wakafanya computer high school. Najua huyu msee alikuwa anatushainia class ya programming day one. Huyu msee alienda ile zile classes za tech, hizo mabootcamp, msee alikuwa na shine classes. But mi sikuenda hizo stuff. Mi sijui nilikuwa nataka kuchagua med. Lakini chem ilikuwa inanifanya ile kitu.
Niko safe.
And this and that, I think so that's how I found myself in tech. But what happened ni nilikuwa napenda mao sana. So I chose mathematics and computer science. But later computer science ika take over than math.
To add on that question, I would love to ask uliingia which side of tech, like ulikuwa na interest na side gani ya tech, maybe languages, vitu kaa hizo.
Okay.
Mimi what I loved sana sana about tech and our lecturer ule alikuwa anatufunza alikuwa anapenda zile games za Kahoot sana. So mi kuna watu walikuwa na shine. Mi sasa nikienda kijani mi na shine naenda kusoma tu hizo C++ ndo tulikuwa tunasoma na, so nilikuwa napenda C++. But kidogo kidogo kuingia structured programming, so ikakataa, ikauma nje.
Mambo ikachange. Mambo ikachange.
Ikauma nje, so ikabidi nimeanza kutafuta another thing, so ikabidi nimechagua Python and JavaScript. So I think so hizo ndizo napenda sana, Python, JavaScript and TypeScript.
So chenye unajaribu kutuambia ni ulikuwa tu there for the reward ya nini, Kahoot, ndio?
Ya thao msee, unakumbuka ile thao tulikuwa tunajengwa? By then nilikuwa na shine tu na hiyo thao kila wakati.
Okay.
And shout out to Mr. David Kaji.
Ah, wazi wagwan wanze, ulifanya tupende tu hiyo class ya programming.
Aya, no, twende next atuambie the same.
For me, I think for programming language, mimi sikuwa na specific one. Pia mimi I think mostly nilikuwa tu there for the ride. I didn't know what to expect.
But I remember kuna time ulikuwa unafanya so much of, was it Rust ama ilikuwa gani? Not Rust, ilikuwa Dart actually na Flutter.
That ilikuwa that.
Actually the first coding language you boys alikuja akiflex kwangu ilikuwa Flutter. Akatengeneza the first website na vitu kaa hizo Flutter.
Hata nikisikia Flutter msee, hadi nashangaa ilikuwa nini.
Oh, actually you boys, from how I remember, alitengenezanga a certain app kutumia a certain website yenye you just pull nini, alafu unakuja unaweka buttons, vitu kaa hizo.
App.
It's some sort of a UI, but sasa una pull from existing websites.
It was, yeah. That cloned.
Akaanza hivyo, then from hapo sijui kuliendangaje, hebu tueleze.
Oh, okay. So ndio nakwambia me I was just there for the ride. But then when I discovered like I can create something, that's when nilianza kuona okay. And then people around me were appreciating what I do. So at that time tulikuwa na lady president anaitwa Lempa. So nilitengeneza hii application through a certain technology, nikaweza kuclone other websites, nikazi bring together into one app, na ilikuwa Kemu website, a Kemu app that inasaidia students kupata all those other services ya Portal 2.
One.
At that time we were using Portal 2 na LearnKemu,
Learn Kemu.
Canva.
Canvas, we have Kemuwiki ya past papers, we have library and all those applications into one app.
Library.
But then I also added some other features like a chat zone for everyone now to come there and maybe exchange these ideas together.
Yeah. Okay.
So I think that was my first successful app. Actually, I still have it till date, iko kwa simu yangu tu hapa hivi, iko installed tu.
Okay.
Na huwa naitumia tu mimi nikitaka. But iko na like 10 users peke yake, sikuwahi fika to scale it up. But then I think the people around me who saw what I did really appreciated what I do, and that's when I started developing interest into programming.
Okay.
Yeah.
Okay.
Ndo na realize I was never serious.
History yako it's kind of different, but hiyo tutaongea siku ingine. Let us talk about tech.
Nitafute nimwambie yake.
Okay, mimi I've always been more into the hardware stuff. Hata unajua I'm more into IoT.
Yeah.
C++ nayo, ndizi. Okay, mostly nilikuwa nafanya for Kahoot, kule Odo. Yeah.
Actually, if I can remember very well, hii ndio team ilikuwa inaongozanga Kahoot vibaya sana. We have a friend hakuwahi chukua, hakuwahi onekana top 10 Kahoot. Huyo mtasikia baadaye. So, next question ni, what was your dream ukiwa mtoto, like something you wish you could do, a career that you wish you could follow ukiwa mtoto, let's say by the age of bit around 5 to let's say 15. Tuanze na Amon.
Hey, okay, mi nilikuwa na dream ya kujoin military. I don't know why
Nini ilikuwa ina inspire na military?
Okay, my dad used to serve, so mostly I was around hizo kind of stuff.
Oh.
Ilikuwa inakaa cool back then.
So it was the environment that ilikuwa inaku.
It was the environment that, yeah, ilikuwa na influence to want such stuff.
Okay. Okay, Steve.
So hey, mimi nilikuwa tu na vitu mingi tu nataka kufanya.
Kigonyi.
Uh-huh.
History ya kuwa dereva wa lori ni another story.
Ya trailer actually pia mi ushainipea hiyo story.
But like I really had a lot of inspirations like that I wanted because of where I've grown up. So nilikuwa tu nafikiria kufanya a lot of things zenye nilikuwa naona zita make impact kwa community, but at the end of the day, like, I can make something out of it. Mi number one nilikuwa nataka kuwa pilot. Like, that was my dream, like my number one dream. Nilikuwa tu nikiona ndege imepita hivi najiambia, "Wow, God, siku moja tu." I don't know if I'll go to aviation school one day, but Khalif Kairo, I think, anani inspire pia ku go into that route, but because ametuonyesha like it's possible to do that.
Pia mi nilikuwa nataka aviation. Yeah.
But then I wanted to be a pilot before nikue niingia hata high school. Nikaanza kufikiria hii story ya kukuwa daktari, man, ikaanza kuniinspire juu kuna venye nilikuwa na ua sciences nikiwa primary. Wacha nifike high school, pia mimi
Mbadi. Upatane na sciences inakuwa tatu. Inaacha kuwa science, inakuwa bio na biochem na physics.
sciences imekuwa tatu, maze. But then I think after that, like after high school, like I discovered hizi sciences mi zinanicook. Nikaona, law is the way to go. So those were my I think my biggest aspirations, like as I was growing up. History ya kuwa dereva lori, it was kukuwa pushed. Niliambiwa, "Wewe usipotoboa kuingia campus, tunakupea lori."
Nakupea lori.
Oh, so in short ni kama ulikuwa na life ya if things go this way, kuna hii, if things go the better way nitaenda campus.
Kabisa. But mimi personally nilikuwa nataka kwenda campus. Like hakuna, kuna ile dream tulikuwa tumeuziwa.
Oh. Hakuna mtu atakangi. Hakuna na walimu wa KM.
Kuna ile dream tuliuziwa tukiwa high school ya campus.
Huyu msee ungempata na ile kofia ya Njugush.
So but hiyo story ya lori nilianza ku drive kitambo. Like I think nikiwa 12 13 years nilikuwa naweza kudrive hata manual car. So hii story ya lori mi haikuwa inanisoundia weird. Nyinyi ndio after niwape hii story mlianza kuniona different.
Ilikuwa normal.
But anyway, that is my life.
Yeah, I had.
Yeah, those were my inspirations, I think so.
Nyinyi wale mkiacha home peke yenu mnaiba gari.
Kitu kaa hiyo. Mi nilihire hata gari nikiwa form 3 bana, nikapeleka watu kwa highway. Watu wako hapa hivi wameniamini na maisha yao. But anyway, we survived.
Na, Yeah. Next.
Okay, so mi nikiwa mtoto I wanted to be in the TV, like kuact. Kwanza ile wakati ya kina Machachari msee. Mi nilikuwa naona nikiweza pewa hiyo role ya Govi naweza ipiga msee.
Unaweza chapa bad hivi.
Hao wasee walikuwa wamenipea pressure sana hadi tunagawana roles na cousin zangu, wewe utakuwa Govi, wewe utakuwa Baha, wewe ni Almasi, unaona vitu kaa hizo. But kidogo kidogo nikaenda, kuna hadi wakati nilikuwa nataka kuwa driver. Kuna wakati pasi wetu aliniuliza, "Unataka kuwa nini ukigrow up?" Mi nikamwambia dereva. Walai, saa akaanza kuniambia, "We labda ukisema dereva, sema dereva wa gari yako personal car, not wa zile za mat."
Okay, yeah.
So juu mi hizo stuff zilikuwa zinaninice sana. And then kuna ile pressure nilikuwa napata kutoka kwa wazazi, we kuwa daktari. But kulifika tu place napata hadi siwezi chinja kuku, naogopa damu msee.
Ah, wewe huwezi chinja kuku.
Saizi unaweza shika kuku.
Eh?
Sasa unaweza chinja?
Saizi unaweza shika kuku
Naweza, but ni ile ya hiyo kuna ile ya kuforce.
ya kuforce.
Mi niko na huruma na hizi vitu.
You're just trying to prove.
Yeye ndiye atatuchinjia sungura.
Walai tena.
Ni haina shida. So vitu kaa hizo, but nilikuwa nataka kuwa daktari, but later nikakuja kuelewa hizi vitu si vile unafosiwa. But bado nilikuwa na ile passion ya kuwa mwalimu. I think so ndo maana hadi nilijipata kwa hii teaching hiyo wakati wa kufunza tech bado.
Okay.
I think so hiyo kitu iko ndani yangu still now.
For me, I think nikiwa mdogo nilikuwa na different dreams. Ningelala leo niamke nikisema nasikia kuwa engineer, cause nilikuwa naenda nanunua. Actually, we used to have a DVD. So moja ikaharibika. Kuharibika sina kuanga na hizo motors. So nikachukua mota, alafu kulikuwa na tuswiti fulani ilikuanga na ka something we used to call it propeller, ulikuwa unafanyia hivi ina, so nikaiattach kwa hiyo mota, nikaeka beta, nikajiona wow,
Oh yeah, I remember that.
Engineer.
Engineer.
engineer buda. Nikaona venye sasa the next thing naweza waamshia chopa hapa pale nini nini. I was so crafty nikiwa mdogo. Nikaona sasa, actually I asked my sister hii kitu ina involve kutengeneza tengeneza vitu, akaniambia Hiyo ni engineering. So nika grow grow hapo hivi, nikafika kitu class 8 hivi, nikaanza kusikia bana, venye mapilots wanaingiza do poa, vitu kaa hizo, leo ati yako Kenya, kesho ako Miami, you see? So nikaanza kufeel like hiyo lifestyle ya these pilots ya kutravel, yani uko job lakini unasikia tu poa, leo uko this and that place. So nikafeel, nikaanza kusema nataka kuwa pilot. Nikakuwa pilot, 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 ikafika kitu kafu, actually I used to nini, nikuwe pilot hadi form 4. Kufika form 4 sasa, kidogo reality hit hard. Nikakuja nikapiga research, nikaona ndio ukuwe pilot in Kenya you need, unafaa kuwa na do poa, millions of money. Nikaona hiyo trajectory hapana. Sasa hiyo high school nikatafuta alternative, nikakuta tukienda nini za hii classes za comp na shine bar daily, unaona? So hapo hivi ndio nikaanza tu interest za comp, nini nini, kufanyia wase projects hivyo hivyo, and that's how I ended up kuwa na hii passion ya nini, ya comp. So I'd love to ask another thing, eh? Kwa sababu tumeongelea journeys and everything. I'd love to ask about if any one of us alipata support yenye ilimfanya akuwe where he feels where he is right now. Kama kuna support ulipata ama it's your own struggle, friends, family, maybe vitu kaa hizo. So tuanze na Ngatia.
Mi nayo support nimepata. Hiyo nayo nimepata juu. Imagine kuingia campus, unajua kuna watu husikia watu hawajaifanya exam juu wako na madeni za shule. Mi nimepata support, wazazi wamenilipia, sijailala njaa, sijui kulala kuinama ni nini, by the way, to be sincere. Ni ukweli. And then pia kufungiwa nyumba, sijajipata in that situation ya kufungiwa nyumba. You see, mpaka ile wakati nimekaa Meru, like wazazi pia kuna wakati walikuwa na support even before I became a firm na what I'm doing. Walikuwa na support, kuna wakati wanaweza nilipia nyumba for that ka period. So support nayo nimepata even from friends. Siwezi sema sijapata support.
Who do you think played the biggest role in shaping you?
First my dad and my mom.
Disciplinary committee, obvious.
And then my grandmom. She's strong. Unaona wazazi wakilemewa kuniambia kitu, like wakiniambia kitu nikose kufanya, the first person watapigia ni shosh. Shosh akiniambia sijui
Ndivyo.
We can't say no.
sijui sijui, nitafanya tu. Akisema we fanya hivi fanya, usifanye hivi sitafanya.
Ilikuwa it was a charm maybe.
Sijui nakwanga nako ka soft spot ka shosh.
No, okay. Steve?
To me, okay, si fun.
Okay. Uh-huh.
But anyway, I think in my life, like I've witnessed, me, I would say my biggest support in God, because of what I've seen like in my life, like the things like, unaangalia venye things will take certain routes, but I think my biggest support ni God, because of the things that have been hadi place niko saizi, because I think my mom personally is one of my biggest supporter. She admires what I do. She's been supporting me.
She's a fan. She's a fan actually. That one I can attest.
She's a fan, like a big one. Hata akiniona nimepostiwa tu mahali huko, ana make sure tu ame like amenitumia. Like my mom is my biggest support system.
Yeah.
But also I'd say like people who are around me have shaped who I am like at the moment. And I remember VC Kemu last year alikuwa anasema, "I exist because you exist." And when alisema hivyo nikaanza kuangalia the people around me. Who am I like associating myself with and how are they helping me in certain ways? Now I've grown up, like I'd say I've grown up around people who are really supportive on my end. As long as by the sometimes you have to face some struggles alone. Na hiyo ni very normal, like for a human being.
For growth, yeah.
But I'd say a lot of people where I've been, like my classmates, my colleagues in work, my friends generally, yeah.
I think awashasema everything, lakini wacha mi nianze na ka story.
Tupatie story, huh?
Nikiwa class 7, I remember very well. I was caught in school. We were still rude, kitu kaa hiyo, tukasmoke. By mistake, my aunt was in that school, akanireport back home to my dad.
Hii kitu haijaanza huku.
So what I did, nikahepa school that day. Sikuenda shule the next day. So I did the mistake ya kutoenda shule. So ningekuwa punished shule iishe. So venye nilihepa, it was reported back to my parents. Rudi home jioni nangojewa. Kaekewa maji, enda uoge.
I know that strategy. I know that strategy.
Wewe ulikuwa unawekewa hadi maji.
Nimetoka bafu.
Unashangaa leo all of a sudden.
All of a sudden kumekuwa kuzuri.
How can you be good?
Yeah, natoka bafu. Mambo ikabadilika.
Maswali, maswali.
Nilipigwa.
Ukiwa high school.
No, primary.
Aha. Wewe ulikuwa na smoke ukiwa primary?
Na my dad.
Si hadi mimi nashindwa boys aliharibikia wapi?
Like hata iko smoke, ilikuwa tu like ile ya kufold paper, ni ile like umeangalia watu
Oh yeah, folding paper.
Oh, ah.
wakifanya, then you try it.
Oh. Eh, ningekujaji.
So we tried it kwa class.
Mi nilikuwa nishamjaji.
So akakwambia uende uoge ukuje nikuchape.
Alikuwa anaambiwa aende aoge ndio toxins zitoke kwa mwili kwanza.
Nakwambia nilipigwa hadi my mama akaona, huyu ataua mtoto, akaingilia, tulipigwa wote. That was my turning point.
Ah, ah.
Eh.
So yeah, my dad is really a big fan.
Ukaona hii mambo huwezi. Eh.
Like, he's my biggest support system. I would also say my mom, there's no day anakosa kunipigia to check on me and everything.
Mm. Mm.
And of course friends, na God always first.
Mm.
Huwezi tell venye vitu go in life, like things just happen.
Mm.
Na unakuwa in certain places you never expected to be.
Mm.
Yeah, things just work out.
Yeah.
Now for me, I think yangu ni kinda same na Steve. So my biggest support na feel ni God, 'cause I've experienced the best and the worst.
Mm.
Kwanza, the thing that made me feel like I have the best support from God ni there was a time I was really sick. Nilikuwa naona naenda usinaambiwa na chizi and some other things.
Peana story, toboa.
Hiyo itakuwa story ya another podcast. So hiyo time nika actually I didn't do my exam, nikaenda home. Obviously yenye mzazi anaingiza njeve mpaka anakwambia we kuja tu home. So I went home, prayers here and there, nini nini, so nikapona eventually.
Mm.
And hiyo actually ilinipatia a lot of things. Nikaanza kuona venye one, my parents wameplay a role in what I am right now, my friends, the church, siblings, neighbors. Like mimi naonanga everyone I've met in my life, they played a role.
Mm.
Unaona?
100%.
Yeah, 'cause my parents, they took nini ya discipline, nikakuwa venye niko. Hey, mokoro alikuwa ananiokota. God. My dad, obvious, ile story ya, oh, a man does this, so he shaped me to be the man I am.
Mm.
Aya, then the church ikanipatia the morals that I operate with, obviously.
Mm.
And then the friends ni wale sasa walikuwa na mimi time yenye sasa unajua kuna ngori huwezi ambia mzazi or these other people, so unakuta the friends that I had really supported me.
Mm. Mm.
Wakani vitu za tech, unakuta umeshindwa hapa, unaenda una consult na kuchanua, you get?
Mm.
Yeah. So I'd love to get to another point, and I think the last one. If you could go back in time, let's say some 15, 20, 20 years ni mingi, some 15 years, 'cause hapa najua sisi wote we are 20s, 20 something hivi.
15 kwa 7.
So 15 uko, let's say kuanzia class 4 mpaka class 8, what would you tell that young boy?
7 years.
Ungemwambia nini? Like afanye nini, ama what nini ungemwambia direction a take yenye una feel sa ingekuwa imekuweka a step higher or ingekuwa imeimprove something? Tuanze na Amon.
Yeah, what I will tell them, take a step at a time.
Wacha kufikiria sana about the future and all that, spending on the energy thinking of what will do, what will be, what will become. Just live every day to the fullest, explore every potential you got within the day, and like, yeah, live every day at a time. Yeah, that's what I would say.
Steve?
For me, I'd tell that young man, young boy, that I'm proud of him personally.
Motivational speaker.
Mm-hmm.
Yeah, I'd say, yeah, see, other motivational speaker. Like I'd say I'm proud of him. Like I didn't know, like at this point in my life, I would have achieved what I've achieved today.
Mm-hmm.
Unaona? And I thank God because amekuwa akitake hizo directions, akishape hizo directions zangu towards the right way.
Mm-hmm.
And I know at the end of the day we'll achieve what we wished to achieve back then.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But I'm proud of that young man.
No, okay.
Okay, I would tell the young man that the choice that you'll make will have a consequence.
Ngata. Mm-hmm.
Ukiji involve kwa marafiki wabaya. I know some of them that we studied with them, but right now pahali wako wa. So I would tell them that the choice that you are making now will have an impact tomorrow. The consequence, there will be a consequence tomorrow.
Mm-hmm.
So make the right choice, make the right friends, make the right choices.
Mm-hmm.
Yeah, that's what I would tell the young man.
So for me, what I'd tell that young man ni invest in Bitcoin.
Invest in Bitcoin ukiwa class 4 msee.
Yeah.
Hata time yetu hatukuwa tunajua.
Actually, I used nilikuwa napeangwa do aki ningeza kuwa na save hizo do ni buy, let's say, Bitcoin hiyo time. Sai ningekuwa hata ningekuwa maybe Maldives sai.
But Bitcoin at that age inakaa unrealistic pia.
Obvious. Sasa ndio maana we are saying if you go back to that time. And another thing, mimi I wouldn't have much of an advice to my younger self because everything fell in place.
Yeah.
Because there are mistakes I made yenye ilini shape to a certain direction. Na kuna things zenye zilienda poa zenye I would actually do it even without changing anything. No. So mimi, I'm okay with how I lived. I actually appreciate my childhood because mi nilikuwa na very good childhood. Yeah, and that's all. Any other thing that anyone feels like adding kwa the podcast? Personally, I appreciate you for showing up. I hope hii nini ita mentor somebody and maybe change someone's life.
Sure. That's the goal.
Yeah.
Yeah.
To make an impact.
Yeah.
No.
Now mkitaka mtu motivational speaker for hire, we have
Yeah, that dude.
Mimi si motivational speaker bana.
ukimwona amedunga suti, by the si nani utamwekea ile picha akiwa amedunga suti.
Actually, we'll have hiyo kama cover photo pale na zile pose zake kalikali pale.
Wacha kunibeba. Suti.
Ile by the ile akiwa na kale kangepa kale ka akiwa msanii.
Actually, after the podcast tutaingia to review.
Akiwa msanii na akiwa na suti.
Niko nazo, niko na evidence. Time bado the guy was into pop culture. Atatupatia hiyo story.
But I'm still into pop and culture. It's not that I've left anything, but tuna push on. But then mimi what I'd tell the audience listening to us like at the moment ni use AI.
Motivation ndio imeanza.
Yeah, learn how to use AI, but tuta take you guys through the journey on how to utilize this technology.
AI. Ni ukweli.
So it's a wrap for this first episode. We will have another episode na more to come.
And also before you finish, build more muscle.
Yeah. By the way, ndiye anakuanga security wa team. Tukienda mahali yeye ndiye anakuwa security, so yeah.
Build more muscle, build more muscle.
Lakini usijali, unajua pia kuna mtu alipigwa na kulanga maisaba.
Exactly. Akadoze.
But you can also call it a wrap like that.
Yeah.
Mimi acheni invest ninunue gun.
Naona dream ya kuingia military ijaisha. It's okay. Yeah, so it's a wrap, guys. Tune in for the next episode. Inakuja very soon. Yeah, like, subscribe, share, comment, hizo zote. And we love you guys.